Karibuni tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo wa makala zinazohusiana na mimea mbalimbali, jinsi ambavyo inatusaidia kwenye ufugaji wa kuku. Sasa leo hii nitakutajia mimea mikuu mitatu ambayo inasaidia kufukuza wadudu ambao huwa wanawasumbua kuku kama utitiri, viroboto, chawa pamoja na mbu. Huyu mbu unaweza usijue labda kwa nini tunasema anawasumbua kuku. Mbu anaweza kawaletea kuku stress kama eneo ulipo pana mbu wengi wanaingia bandani, lakini vile vile mbu anasababisha ugonjwa wa ndui kwa kuku. Ukiona banda lako au kuku wako wanapatwa sana na ndui, chunguza mbu. Yaani lazima tu hilo eneo kutakuwa kuna mbu. Kwa hiyo leo hii nitakutajia mimea mikuu mitatu ambayo unaweza ukaitumia kama kitu ambacho kitakusaidia kuwafukuza wadudu wote hawa bandani kwako. Sasa tukianza na mbu, namna ambavyo utaweza kutokomeza mbu bandani kwako wasiingie bandani. Hapa kwenye mbu, kitu cha kwanza na kushauri utafute waya ule, kama eneo ulipo pana mbu, utafuta ule waya ambao una vile vitundu vidogo vidogo ndo utumie kuzungushia kwenye banda lako. Ile sehemu ambayo huwa tunaweka waya, ukishaweka huu waya mwingine, basi tumia ule waya mdogo ambao hauruhusu mbu kupenya. Lakini huu waya peke yake huwa hautoshi. Tumia na mmea ambao unaitwa mvumbasi. Sehemu nyingine wanaita kivumbasi, maeneo mengine ni mvumbasi. Nadhani ni kitu kimoja hicho hicho. Huu mvumbasi huwa unafukuza mbu kwa sababu sio rafiki kwa mbu. Mbu hawapendi kabisa huu mvumbasi. Yaani ni kitu ambacho kwao hawakipendi kabisa mbu mvumbasi. Lakini wengine huwa wanatumia mchaichai. Kuna mchaichai fulani hivi ni kama mchaichai pori, ndio huwa wanautumia kwa ajili ya kufukuza mbu. Japokuwa huo hatuna uzoefu nao sana, ila kwa mvumbasi huo ndo tuna uzoefu nao. Hapa kwenye mvumbasi, huu mvumbasi utakuwa unautumia kufagilia. Kama ukitaka kufagia banda lako, utachukua ile majani yale ya mvumbasi, utatumia kama fagio kufagia mle bandani. Na mle bandani ukianguka ile mimea au yale majani yale ya mvumbasi, basi usiyatoe, yaache tu humo humo. Lakini vile vile juu ya banda lako chomeka haya majani ya mvumbasi, unachukua yakiwa kwenye ile fimbo yake yote, unachomeka kwenye banda lako. Labda unaweza ukaweka kila upande mafungu mawili au matatu ya huu mvumbasi ukiwa umechomeka kule juu, ili mbu wasisogee. Wakisogea wakikutana na ile harufu ya mvumbasi huwa hawaipendelei kabisa, wataondoka. Hapa ni namna ambavyo unaweza ukawatokomeza hawa mbu au ukafanya mbu wasiingie bandani kwako. Utafanya hivyo vyote viwili, weka wavu hasa hasa kama banda lako lipo maeneo ambayo yana mbu sana. Alafu cha pili utatumia huu mvumbasi kuchomeka ili mbu wasisogee kabisa hilo eneo, kwa sababu unaweza ukaweka wavu lakini mbu wakapenya wakaingia. Kwa hiyo ukiweka hivi vitu viwili utakuwa umedhibiti kabisa swala la mbu, na kama ukiweza kuzuia mbu basi utaweza kuzuia ndui shambani kwako. Vifaranga wako au kuku wako hawatopata na ile ndui au ule ugonjwa ambao kuku wanapata vidonda kuzunguka eneo la uso wake pamoja na mwilini mwake. Sasa niwakumbushe tuna kundi la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji. Kwenye kundi la WhatsApp ada yake ni shilingi 8,000. Kama unahitaji ushauri wa vifaranga wazuri wanapatikana kampuni gani, ushauri wowote kuhusiana na ufugaji, basi sisi KingoFarm tutakuelekeza ikiwa umejiunga na kundi letu. Huwa tunatoa darasa kwenye kundi, lakini vile vile tunaruhusu watu waulize maswali na tunawajibu ikiwa tu umejiunga na hili kundi letu. Kama unahitaji ushauri, unahitaji elimu au una maswali unahitaji kutuuliza, hakikisha unajiunga na kundi letu kwa kulipia ada ya shilingi 8,000 tu kwa muda wa miezi miwili unapata hilo darasa. Kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu vya ufugaji ambavyo vimeelezea kuku aina zote kwenye upande wa chakula pamoja na tiba za asili na miongozo ya namna ya kuwafuga kuku wa aina zote kuanzia wanapokuwa vifaranga mpaka wanapokuwa wakubwa. Hivi ni vitabu vitano tofauti tofauti. Tuna ufugaji wa broiler, ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, tuna safari ya ufugaji, tuna tiba za asili, pia tuna muongozo wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili kwa upande wa kuku wa nyama na upande wa kuku wa mayai. Hivi vitabu ni soft copy, ukilipia unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukilipia hiyo shilingi 10,000 kama unahitaji kitabu unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Ukichukua vitabu vyote inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu utakuwa una maarifa mengi zaidi ya kuku aina zote, namna wanavyofugwa kwenye upande wa chakula, madawa na mwongozo wa kuwahudumia. Kama unahitaji huduma hizi, chukua namba hapo kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe.
Sasa tukiendelea na mimea mingine na jinsi ambavyo inaweza kuondoa wadudu wengine. Tukianza kwenye upande wa viroboto pamoja na chawa. Hawa ni wadudu wadogo wadogo sana ambao huwa wanapenda kutembea kwenye mwili wa kuku. Hawa chawa pamoja na viroboto. Wadudu hawa chawa pamoja na viroboto huwa wanasababisha stress kwa kuku. Kama kuku alikuwa anaatamia mayai yake huwa hawezi kutotoa. Kama akiwa na hao wadudu mwilini mwake hawezi kutotoa. Na kuku yoyote yule hata kama alikuwa anataga lazima atapunguza spidi ya kutaga au ataacha kabisa kutaga akiwa na hao wadudu. Na kama ni kuku wa nyama basi tarajia ukuaji wake hautakuwa mzuri kama atakuwa na hawa wadudu mwilini mwake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwachunguza kuku kwenye mwili wake. Sasa eneo la kuzunguka jicho ndio wanapendelea sana hao wadudu kama chawa na viroboto pamoja na huu utitiri, lakini vile vile kwenye mwili wake jaribu kumfunua hata manyoya. Ukiona hata kuku wako amenyong'onyea sehemu, mfunue manyoya, mchunguze, angalia kama ana hawa wadudu ili uweze kumtibia. Hapa tumia kitunguu saumu. Tumia kitunguu saumu. Hawa wadudu wote huwa hawapendi kabisa ile harufu ya kitunguu saumu. Hawapendi kabisa harufu ya kitunguu saumu. Sasa hapo utakachokifanya wewe, unaweza ukawa unakiweka kwenye maji yao ya kunywa. Kwa mfano, unaandaa labda maji yako lita 10, weka vitunguu saumu viwili au vitatu, blend, viweke kwenye hayo maji, wache wale kuku wanywe. Ile harufu hata ikiwa kwenye miili yao, hawa wadudu wataondoka kwa sababu hawaipendi kabisa hii harufu. Kama wanao umeshauona kabisa kwenye macho au kwenye ngozi, basi vile vile chukua kitunguu saumu kiblend, weka na maji kidogo, mpake ile eneo lote. Hao viroboto, sijui chawa, utitiri, wote wataondoka kwa sababu hawapendi kabisa ile harufu ya kitunguu saumu. Na vile vile unaweza ukaviblend hivi vitu ukavimwaga bandani, ukablend ukaweka kwenye maji yale maji kisha ukayamwaga kwenye banda zima, ili wakisikia hii harufu waweze kuondoka wenyewe. Halafu kitu kingine ambacho hapa kinatumika kwa hao wadudu, unaweza ukatumia majani ya kisamvu. Majani ya kisamvu huwa tunayasaga yale majani au unayablendi, halafu unaweka kwenye maji unamwagia bandani. Pia hawapendi, wakiona hii harufu wanaondoka, hawapendi kabisa ile harufu ya kisamvu. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukablendi, unaweza ukablendi kitunguu saumu au ukablendi majani ya kisamvu ukamwaga bandani. Kitunguu saumu unaweza ukawapaka hata wao wenyewe, lakini kwa haya majani ya kisamvu mara nyingi utayablend alafu utakuwa unamwaga bandani kwao. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukitumia hapa, hata povu. Hata povu ukiweka maji yenye povu jingi ukamwaga pia wanaondoka. Na kitu kingine ambacho hapa kinatumika ni majivu. Unaweza ukatumia majivu, ukawa unayamwaga majivu bandani, pia majivu hawayapendi. Lazima tu majivu wakikutana nayo mara nyingi huwa wanakufa hao wadudu. Kwa hiyo utachagua ni kipi kati ya hivyo nilivyokutajia unaweza ukakitumia kuwafukuzia hao wadudu. Kama unaweza kununua dawa ya dukani ambayo inafanya vizuri, kuna Expert, pia kuna Hair Powder, zote hizi mbili huwa zinatumika. Lakini kwa njia za asili au mimea ya asili ndio hiyo niliyokutajia hapo. Niwakumbushe tu, karibuni mjiunge na huduma zetu. Huduma ya mafunzo ya ufugaji ada ni 8,000 ya vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Kama unataka kutumia tiba za asili, tuna kitabu cha tiba za asili, kina tiba zote za asili, kina namna zote za kuweza kuwaboost kuku kwa vitu vya asili, lakini kina vitamini nyingi za asili. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba hapo kwenye video na utupigie. Asanteni sana, tunawapenda, tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.